Wabunge sasa wajitafakari. Watanzania wamekuwa watu wastaarabu. Mwaka 2020 wamekaa vizuri, 21 wamekaa salama, 22 wako sawa, 23 ni jana, 24 ni leo. Watanzania wamekaa sawa, hakuna mtu amefanywa chochote, hata kunyoshewa kidole. Sasa nataka niwafundishe Watanzania waanze kuwanyoshea vidole viongozi wao, kwa sababu viongozi ambao ni tuliowateua, ambao ni wakuu wetu, katiba inatuambia tunatakiwa kujua wanafanya kazi gani. Huu ni wajibu wetu. Nataka nitoe mfano kwenye nchi za wenzenu ambazo ni za kidemokrasia kweli kweli, kwa sababu Tanzania inajiita ni nchi ya kidemokrasia. Kama ni nchi ya demokrasia, wananchi wako kwenye jimbo lako wanatakiwa kujua kila wakati ulipiga kura namna gani, kwenye jambo gani ulisema ndio, kwenye jambo gani ulisema hapana. Yale mambo yetu ya wananchi yanayotuhusu ulisema hapana au ulisema ndio. Marekani ni utaratibu wa kawaida, Uingereza huo ni utaratibu wa kawaida, nchi zote za Nordic, Australia, New Zealand ni kawaida. Sisi tunajiita nchi ya kidemokrasia. Naomba utamaduni huo uanze sasa, kwa sababu katiba yetu pia ndivyo inavyotaka hivyo, kwamba na sisi tuwasimamie wabunge wetu.